Haleluya.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Glory to God in the highest.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
For the joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
Praise the Lord. I am Elder Cosme Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Bokesins wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. And this is part 3 of our lesson.
Ni sehemu ya tatu ya somo hili.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. And if you would turn your Bibles to Psalms 30, verse 1.
Asante Bwana Yesu. Tuelekeze Biblia zetu Zaburi 30 mstari tutaanzia wa kwanza.
Sometimes, we buy gift cards,
Kuna wakati tunanunua kadi zile za kutoa zawadi
birthday cards, sympathy cards,
za kumpa mtu pole, kumpongeza mambo fulani.
because sometimes it's hard for us to put in words,
Kuna wakati tunakuwa tunashindwa kupata maneno ya kusema tunachotaka kusema.
put our feelings into words. So we find something to match what's in our heart, what we want to say,
Kwa hiyo tunatafuta kadi ambayo inafanana na yale maneno ambayo tungependa kusema
in a formidable way.
kwa njia inayostahili.
And I equate, not equate, but when it comes to the Word of God,
Ikija katika neno la Bwana,
the Psalms,
Zaburi
the Proverbs,
za Mithali
it teaches you, it shows you how to worship God.
inakuonyesha jinsi ya kumwabudu Bwana.
It tells you what God loves and what he don't love,
Inakuambia kile ambacho Mungu anapenda na asichopenda,
what God will accept and what he will not accept.
kile ambacho Bwana atakubali na ambacho hakubaliani nayo.
It gives the instruction that's needed from day to day on how to live before a holy God.
Inakupa maelekezo tunayohitaji jinsi ya kuishi mbele ya Mungu aliye hai, aliyetuumba,
To live before a holy God in righteousness and true holiness.
Mungu aliye mtakatifu katika haki na utakatifu wa kweli.
Psalms 30:1, it says, hallelujah.
Zaburi 30 mstari wa kwanza inasema,
O Lord, for thou hast lifted me up and have not made my foes to rejoice over me. Read, please.
E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hawakufurahisha adui zangu juu yangu, hukuwafurahisha adui zangu juu yangu.
Amen. The Lord will, now he'll lift you up. He will keep you.
Bwana atakuinua, atakuhifadhi,
The word of God said he will preserve you.
atakutunza,
And he will make your enemies your footstool.
atasababisha adui zako wawe miguuni pako.
Amen. And he has given you power over the adversary.
Amen. Na ameshakupa mamlaka juu ya adui shetani.
For after that you receive the Holy Ghost, you shall receive power, saith the Lord.
Tumeambiwa baada ya hapo tutapokea Roho Mtakatifu atakayetupa nguvu na mamlaka.
Verse 2, the Lord my God, I cry unto thee, and thou hast healed me. Read, please.
E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Huo ni mstari wa pili, Zaburi 30.
Amen. All of us had our chance one way in life's travel of crying unto the Lord because of certain circumstances, certain troubles.
Kila mmoja wetu katika maisha yetu kuna wakati tulipata fursa, tulikuwa katika hali ambayo ilitulazimika kulitia jina la Bwana, kumlilia Bwana.
And I can say, hallelujah, like it's written in the song, this poor man cried and the Lord delivered me from all my trouble, all my trials, all my pains.
Kuna mahali mwimbaji alisema, huyu mtu masikini alimlilia Bwana, naye Bwana akaniepusha na matatizo yangu yote, na aliniponya.
And he healed me. Hallelujah. He healed me. Who healed me? Jesus healed me.
Yesu Kristo ndio aliniponya.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And here, verse 3. And he said, O Lord, how thou brought up my soul from the grave. Thou hast kept me alive, that I should not go down to the pit. Read.
Haleluya. Mstari wa tatu unasema, E Bwana, uliinua nafsi yangu kutoka kaburini, ukanihifadhi nikawa hai, ili nisiende kuzimu.
Amen. You could say he's all over me and he's keeping me alive.
Wanaimbaga yuko amenizunguka kila mahali na ananiweka hai.
Holy Ghost and power is keeping me alive.
Roho Mtakatifu na nguvu yake inanitunza niwe hai.
Jesus is keeping me alive.
Yesu Kristo ananitunza niwe hai.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Verse 4. Sing unto the Lord, O ye saints of his, and give thanks at the remembrance of his holiness.
Mstari wa 4 inasema, mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukurani kwa kumbukumbu la utakatifu wake.
Amen. Amen. Singing to the Lord. He said, sing unto me a new song.
Ameshasema tumwimbie wimbo mpya.
Sing with an understanding.
Tumwimbie tukiwa na ufahamu, tukiomba tukiwa na uelewa.
Pray with an understanding. Singing the word of God saying in the New Testament,
Katika Agano Jipya
the man of God says, sing unto the Lord in psalms and hymns and spiritual songs, always giving thanks unto the Lord.
tunaambiwa tumwimbie Bwana kwa zaburi, haleluya, na nyimbo za kiroho, muda wote tukimpa sifa na utukufu.
Amen. For the Lord inhabits the praises of his people.
Kwa maana Bwana huishi katikati ya sifa za watakatifu wake.
At remembrance of his holiness.
Kukumbuka utakatifu wake.
God is holy.
Bwana ni mtakatifu
And God is a spirit.
na yeye ni roho,
And we that worship him must worship him in spirit and in truth.
na sisi tunaomwabudu inapaswa tumwabudu katika roho na kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Walking around with a whole lot of bills on your mind.
Usiwe unatembea na mawazo madeni uliyokuwa nayo, huyu kakwambia nini, alikusemaga nini.
What somebody said to you, what somebody did to you. Always put God first.
Muda wote mweke yeye Yesu Kristo mbele yako kwanza, awe kipaumbele cha kwanza.
You get up in the morning, your eyes open. Thank you, Lord Jesus.
Ukiamka macho yako yamefunguka, sema asante Yesu.
Give him the first fruits.
Mpe yani tunda lako la kwanza, msifu jina lako takatifu, kwa maana anastahili.
Praise his holy name. For the Lord is worthy. Hallelujah.
Haleluya.
Giving God the praise.
Kimpa Bwana utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
And let's go to thank you, Jesus. You know, we have to humble ourselves also in the sight of God.
Asante Yesu. Inabidi kujinyenyekeza mbele za Bwana.
If we humble ourselves, God will receive our praise, our worship, our sacrifices.
Tukijinyenyekeza mbele zake, atapokea sifa zetu, dhabihu zetu, maombi yetu.
Amen. The sacrifice of praise.
Sifa za utukufu, dhabihu za sifa, kazi njema katika Bwana.
Amen. The sacrifice of good works. Hallelujah. Amen.
Amen.
And being grateful for all things.
Na kushukuru katika yote.
James, hallelujah, where it talks about God resisting the proud but giving grace unto the humble. Humble yourself in the sight of God and he will lift you up. Say that, please.
Yakobo 4 inatuzungumzia jinsi ambavyo Bwana anawapinga wenye kiburi na anawapa neema walio wanyenyekevu.
Amen.
Amen.
But God knows whether we're sincere about our thanksgiving.
Bwana anajua kama tunamaanisha tunapomshukuru.
Remember Abel and Cain.
Kumbuka Abili na Kaini.
Abel's sacrifice was accepted, but Cain wasn't.
Ya Abili ilikubaliwa, ya Kaini ilikataliwa.
Amen.
Amen.
That sacrifice of thanksgiving.
Ile dhabihu ya shukurani.
And God told Cain what to do to make it acceptable.
Na Kaini aliambiwa afanye nini ili ya kwake kubaliwe.
But Cain did not receive the word of the Lord
Lakini Kaini hakupokea neno la Bwana, ushauri wa Bwana,
to have his sacrifice, hallelujah, accepted like his brother's Abel.
kusababisha dhabihu yake kubaliwe na Bwana.
And then what did he do? And leaning to his own understanding,
Akafanyaje? Kutumia akili zake mwenyewe zilizoharibika kabisa,
it was the first murder ever committed.
akafanya mauaji ya kwanza katika Biblia tuliyosikia.
The Lord said, where is thy brother? He said, am I my brother's keeper?
Tena Bwana anamuuliza, kaka yako mdogo wako yuko wapi? Ndugu yako yuko wapi? Anasema, kwani mimi ndio ninamchunga ndugu yangu?
And the Lord said, his blood cried from
Roho ilishamuingia nyingine.
the ground, and he cursed him. He mocked him.
Bwana akamwambia damu yake inalia kutoka ardhini, ni akamlaaniwa.
Remember, our sacrifice, our praise, our giving of thanks, it has to go up as a sweet savor unto the Lord.
Kumbuka, unapomsifu Bwana, unapoabudu Bwana, inabidi iende juu kama manukato mazuri mbele za Bwana.
If it do not go up as a sweet savor, if it's not accepted as the Lord, hallelujah, it is considered as strange fire.
Isipoenda kama manukato mazuri, inatambulikana kama ni moto wa kigeni usiokubalika na Bwana.
But I remind you of Samson's father and mother when the angel came down and told them of Samson and what God required of them.
Kumbuka Samson, wazazi wake, malaika alipokuja kuwapa maelekezo wazazi wake,
And that sacrifice that they made unto the Lord, it went up, that hallelujah, God received it upon a stone, and with the help of the angel, it was received up into heaven.
ile dhabihu walioitoa wakati ule Ilikubalika mbele za Bwana kwa ushahidi wa yale aliyotenda yule malaika.
Because it was a sacrifice of thanksgiving.
Ilikuwa ni dhabihu ya shukurani.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us go, hallelujah, to, thank you, Lord. Let me read 1 Timothy 4:14.
Tuelekee waraka wa kwanza Timotheo 4:14.
And with giving of thanks, those gifts in which we do in the church,
Na zile karama na zawadi tunazotoa, dhabihu tunazotoa makanisani,
that we operate in our body every day.
na zile tunazotumika katika miili yetu kila siku.
Neglect not the gift that is in thee, which was given thee by prophecy and the laying on of the hands of the presbytery and the man of God. Amen.
Anaambiwa Timotheo hapa asidharau zile karama alizozipokea ndani yake, alizozipokea kwa unabii, kwa kupitia kuwekewa mikono na watumishi wa mtumishi wa Bwana.
Because those gifts are for the saving of the souls.
Maanake zile karama ni kwa ajili ya kuokoa nafsi.
Amen.
Amen.
Pulling somebody out the fire and saving yourself with fear and trembling before the Lord.
Kumvuta mtu atoke kwenye moto wakati sisi wenyewe tukishughulikia wokovu wetu kwa hofu na kutetemeka.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
James 5:13.
Yakobo 5.
There are a lot of us that we have various sicknesses and we're going through various things, even as we minister to other people.
Baadhi yetu tunapitia changamoto mbalimbali kwenye miili yetu, na huku tunahudumia watu wengine na wanapona.
You may have sickness in your body, but the gifts that you have to laying on of hands to heal somebody, God has given to you.
Inawezekana hata wewe unapitia changamoto fulani katika mwili wako, lakini kama una karama ya uponyaji, Mungu anakutumia watu, unawaombea na Bwana anawaponya kupitia wewe.
You may be well educated in the Holy Ghost
Inawezekana unamfahamu Roho Mtakatifu vizuri, una uzoefu naye,
to go out and to, hallelujah, to establish churches or to, hallelujah, do the work of evangelists going to and fro from one country to another to spread the gospel, the good news with power.
labda una karama ya kwenda kufungua makanisa, unaenda nchi moja na nyingine ukimtumikia Bwana kwa mamlaka.
But at the same time, having hallelujah, various afflictions, various things that you got to go through like Paul did. For God said that he must suffer for my name's sake.
Unaona kama Paulo alivyoambiwa, pamoja na kazi kubwa aliyokuwa anamfanyia Bwana, bado Bwana alisema atajua jinsi ambavyo ilivyo kuteseka kwa ajili ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
So it's things that we're going to encounter for his name's sake.
Kuna mambo tutakutana nayo kwa sababu ya jina lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. James 5:13. Is any among you afflicted? Let him pray. Is any merry, which means happy, let him sing psalms. Read that, please.
13 mstari unasema, Yakobo 5, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi.
The man of God here is saying what I said earlier in the other lesson. Let your praise be your weapon.
Kama nilivyosema kwenye sehemu hii ya somo na sehemu iliyopita, wacha sifa zako ziwe ndio silaha yako.
Let your praise, let the praises of God be your medicine.
Yaani sifa za Bwana ziwe ndiyo dawa yako.
For the joy of the Lord is our strength.
Kwa maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
Amen.
Amen.
And here he's saying, is there any among you that are afflicted, sick?
Anauliza, je, kuna ambao wapo katikati yenu labda ni wagonjwa wanapitia mabaya?
And what is he saying? He's saying pray.
Anasema omba, wasiliana na Mungu.
Communicate with God. Pray. Thank you, Jesus. Lord, I love you. Lord, you're a good God.
Asante Yesu Kristo, nakusifu, nakushukuru, nakuabudu, nakuhimidi, nakuamini.
Hallelujah. Lord, you're ever-present help in time of trouble. Lord, I know you'll provide my every need.
Najua utakutana na mahitaji yangu, najua utaniponya, utanitengenezea njia pasipokuwa na njia.
Lord, I ask a blessing upon you, Lord. I'm looking to the hills from which cometh my help. My help coming from you.
Haleluya. Najua msaada wangu unatoka kwako.
Amen. Talk to the Lord.
Ongea na Bwana.
Having a little talk with Jesus makes it right.
Zoea kuongea na Bwana hata kimoyomoyo.
Unakuwa unafanya shughuli zako.
I rejoice, Lord, because you have made me, hallelujah, you have opened doors of blessings for me.
Nashukuru kwa maana umefungulia milango ya baraka.
Lord, I thank you for what you did for me last week. I thank you for what you did for me today.
Asante kwa yale unayonitendea.
Hallelujah. I give you glory, God.
Amina.
I'm going to continue to lift you up because you're a good God and you're worthy to be praised.
Naendelea kukuinua kwa maana Mungu mwema. Unastahili sifa na utukufu.
Amen.
Amen.
Bless the Lord.
Bariki Bwana.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
And be merry and sing songs to him.
Na imba, msifu Bwana, muhimidi Bwana.
Amen.
Utamuona kwa njia tofauti.
Thank you, Lord. If you don't have a voice, God will give you a voice.
Kama una sauti nzuri usijali, wewe msifu Bwana.
You don't know how to play an instrument, God will give you a talent.
Kipenda kuchezea chochote, kifaa chochote kile kwa ajili ya Yesu, hata kama ni tambourine, chochote kile, unamsifu Bwana, msifu Bwana.
Some of us, God already gave them gifts to play instruments and to sing, but they don't do it.
Kuna wengine Bwana ameshawapa karama hizo, lakini hawazitumii.
They sit on their hands and they watch others do it.
Wanaangalia wengine wakifanya hivi.
And God take that gift and give it to that little child that's on the front pew because you won't use it to his glory or to minister to his people.
Na Bwana anawanyang'anya zile karama, anawapa wengine kwa maana wameshindwa kuzitumikia kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Haleluya.
God don't have no cowards in his army.
Bwana hana waoga kwenye jeshi lake,
But God has called you to be a soldier.
kwa maana Bwana amekuita uwe ni askari.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Verse 14. Is there any sick among you? Let him call for the elders of the church and let him pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. Read that, please.
14. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Hallelujah. If it's somebody that's sick, come to the elders of the church. Go to the man of God.
Kama kuna mtu anaumwa, aende kwa watumishi wa Mungu, watamsaidia, watamwombea.
Amen. And upon anointing with the oil of gladness, hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Prayers, hallelujah, that go forth, they will be healed, and there's forgiveness of sin.
Kwa maombi yale atapona na atapata ondoleo la dhambi.
The Lord told Moses to put up the serpent on this rod, and if they look, they will live. And they wouldn't do it.
Na Musa aliwapa maelekezo, inua nyoka yule wa shaba, watakaoangalia ndio watapona, lakini walikataa.
Many wouldn't do it, and they won't, and they didn't live.
Hawakuishi, walikataa kuangalia na hawakuishi.
But if you look to Jesus, who is the author and finisher of your faith,
Ukimwangalia Yesu ambaye ndiye mtimilifu wa imani yetu,
you shall live and not die.
utaishi na hutakufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
If being sick among you, go to the elders of the church. Let them pray for you.
Wacha wakuombee.
And let the Holy Ghost have his way.
Wacha Roho Mtakatifu akutengenezee njia.
Amen.
Amen.
James 5:16. Confess your faults one to another and pray one for another, that you be healed. The effectual fervent prayers of the righteous availeth much. Read that, please.
Yakobo 5:16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
When it comes to confessing your faults and sins, you can't share it with everybody,
Kumbuka, unapokiri dhambi huwezi kukiri na kila mtu kila kitu.
because there are busybodies that come in the church or around the church that will spread your business.
Chagua.
You need to talk to a man of God that's going to keep your business between you and God.
Kuna waumini wengine bado hawajavuka sana kiroho, hawajakomaa kiroho. Afadhali tafuta mtumishi wa Mungu unayemwamini ukakiri makosa yako kwake.
There's some women servants of God that are faithful in the church that you can consult in as well.
Kumbe pia kuna hata kina mama watumishi wa Mungu ndani ya kanisa, unaweza ukapata ushauri kutoka kwao pia.
But before you put your business out there,
Lakini kabla hujasema mambo yako nje,
try the Spirit by the Spirit and see if it be of the Lord, be of God.
hakikisha umechunguza roho zao uone kama wako ndani katika imani sawasawa.
Amen.
Amen.
Certain things, they're so hard, they're so harsh, and they hurt so bad that the only one you can take it to is the Lord Jesus.
Kuna mengine mambo ni mazito ambayo unaweza kumwamini tu kumpelekea ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Amen.
But when we confess our faults one to another, we can get up in testimony service and testify what the Lord has done for us, where the Lord has brought us from, how the Lord has blessed us. That's a confession. That's a testimony. The Lord delights in the testimony of his people.
Bwana ubarikiwa na shuhuda za watu wake. Hivyo Bwana akikutendea mema, Wewe inuka kanisani, mshuhudie Bwana.
Amen.
Amen.
Pray one for another. We all need prayer.
Ombeaneni. Wote tunahitaji maombi, tunahitaji baraka.
We all need a blessing. Amen.
Amen.
And some people that are doing you wrong, people talking about you and being busybodies and other people's manners. Hey, God will do like Job, like he told Job's friend, to get a prayer to him, they had to go to Job.
Wale watu wanaokusema vibaya, wanakutendea sio haki, itakuwa kama Ayubu. Bwana aliamuru rafiki zake kwamba shida wanayopitia ni Ayubu peke yake ndio waende kwake awaombee waondokane na ile shida.
People that have backslid, people God have sent you to give a word to of repentance, a word of deliverance, that for them to do to be saved. Hallelujah. They have to get a prayer through you. Hallelujah. They pray for themselves, but it's times that because of their wickedness, you got to stay before the Lord because of their sins, because they're hard-headed.
Unaona kuna wengine wamerudi nyuma, yaani wana roho ngumu, wana akili isiyofundishika, isiyoonyeka.
They're stiff-necked.
Yaani unakuta wao, kuna wengine ambao ili waokolewe inabidi tu waendelee kuwaombea Mungu awafungue, na wapo kabisa, tunawafahamu.
For the prayers of the righteous availeth much.
Kwa maana Biblia imesema maombi ya mwenye haki hufaa sana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So Matthew, turn your Bibles to Matthew 8 and 14.
Tuelekee Mathayo 8 mstari wa 14.
8 and 14. So here, Jesus, I want you to interpret this. 8:14, Jesus had went to Peter's house where his mother was laid sick with a fever.
Bwana Yesu alienda kwa nyumbani kwa Petro. Mama yake alikuwa mgonjwa, mama yake na Petro.
And he touched her hand, and she arose, and she ministered unto everybody. She was healed.
Akamgusa, akaponywa ile homa, na hata aliwahudumia siku ile pale nyumbani
She rose up after he touched her.
baada ya Bwana Yesu kumgusa.
Oh, just one touch of the master's hand.
Ndio maana kuna wimbo unasema akikugusa tu mara moja inatosha.
Hallelujah. Remember the woman with the issue of blood. Jesus didn't touch her. She touched him, but when she touched him, she touched him with faith.
Kumbuka yule mwanamama alikuwa akitoka damu, alimgusa Yesu kwa imani na ilimponya.
Because she said, if I could just touch him, hallelujah, I know I will be healed.
Mwenyewe aligundua hiyo siri na akaichukua hiyo hatua kwa imani, nikimgusa tu nitaponywa, na aliponywa.
And she had a long-term problem with an issue of blood. I believe it was over 12 years that the doctors couldn't heal.
Alikuwa miaka mingi, naamini miaka zaidi ya 12 kama sikosei.
Amen.
Amen.
And the Lord said, who touched me?
Bwana akasema nani amenigusa?
And found out that this woman touched it. He said, but virtue went from me.
Akasema kuna nguvu imenitoka.
Hallelujah.
Haleluya.
And it's times that we take on the infirmities of those that are sick by laying hands on them.
Kuna wakati tunasikia maumivu na mateso anayopitia mtu kwa kuwawekea mikono.
Not being that, not taking on that spirit of sickness, no.
Sio kuchukua ile ugonjwa tunaopata, hapana, bali yale mapito anayopita.
But the power of the Holy Ghost and what extent it took to get that person healed, delivered.
Yaani kilichotakiwa apate ile nguvu ya Mungu imepitia mwili wetu ili ufike kwake apone.
Amen. Strengthened. It's a drain from you.
Unaona mwili wako unakuwa umeishiwa nguvu kidogo kwa muda kidogo.
Hallelujah. And she was afraid when she touched Jesus, but she was made whole.
Yule mama aliogopa, lakini aliponywa.
And he said, go thy way, thy faith may be whole.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So here it says in verse 16, 8 and 16.
Mstari 16.
Read verse 8, 16 and 17, please.
8:16. 16 na 17. Haleluya. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Matthew 8 chapter, verse 16 and 17. When the evening was come, they brought unto him many that were possessed with devils. And he cast them out. And he cast out the spirit with his mouth With his word. Amen.
Amen.
And healed all that were sick, that it might be fulfilled, which was spoken by Elias the prophet, saying, himself took our infirmities and bare our sickness. Amen.
Amen.
And greater works, Jesus said, you shall do.
Na Bwana Yesu akasema tutafanya kazi kubwa zaidi.
And me expounding, talking about bearing the infirmities of those that are sick and those that are hurt. Amen. And their sicknesses.
Napozungumzia kubeba mizigo ya wale ambao wanapitia magumu au wanapitia magonjwa mazito.
Here it is. Your son has to go to court.
Unaona mwanao anatakiwa aende kotini.
It's a chance that he could be in prison.
Inawezekana akawa anaingia jela, akafungwa.
He's upset. He's in distress. He is sad.
Yuko mashakani, ana huzuni, anapitia mazito magumu yote hayo.
All these emotions he's going through. And he tell you,
Anakuambia wewe mzazi,
you're not taking on that infirmity.
utashindwa kubeba mwili wako kujisikia na wewe vibaya, lazima ule mzigo utausikia.
Huh? It don't make you feel the same way he feels.
Utasikia kama vile anavyojipitia yeye pia.
I know I said a moment ago you're not taking on the sickness, but you're taking on that infirmity. An infirmity is something that is a sickness, but it's something that could be cured.
Ni ugonjwa ambao unaweza ukaponywa.
It's something disabling.
Ni kitu ambacho kinapoteza nguvu.
What's disabling is his freedom if the judge say he's guilty and he has to go to jail.
Mahatari pale ni kwamba hakimu akisema ana hatia akafungwa jela.
That's beyond a sickness.
Hiyo ni zaidi hata ya ugonjwa.
That's bondage.
Yaani ni kifungo.
But you're taking it on. But at the same time, you're taking it on by faith.
Unabeba mzigo huo, lakini hapo hapo unabeba kwa imani
He whom the Son set free is free indeed.
kwamba yule awekaye Mungu Yesu atakaye Bwana Yesu atakayemweka huru ni huru kamili.
Lord, you said you don't want us bound, but you want us free.
Unasema Bwana, umesema sisi hatupaswi kuwa tumefungwa bali tuwe huru.
Oh God, Lord, I'm praying for my son.
Nasema Bwana, namuombea mwanangu, namuombea kibali, namuombea milango ifunguliwe, namuombea rehema,
I'm praying for favor. I'm praying for doors to be open. I'm praying, Lord God, that he will have a second chance at life, a second chance at salvation, a chance to lift up holy hands and bless your name.
naomba apate nafasi nyingine tena ya maisha katika wokovu, nafasi ya kuinua mikono yake kwa utakatifu.
Work it out for me, Jesus. I know you're able, God.
Nitendee Bwana, najua unaweza.
You're able to do exceedingly and abundantly above all we can ask or think.
Unaweza kufanya zaidi tunavyoweza kudhania, tunavyoelewa.
Having a prayer with Jesus makes it right.
Kuwa na maombi na Yesu Kristo inafanya mambo yote yanakuwa sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Lamentations 3:21.
Maombolezo 3:21.
And it says, this I recall to my mind, therefore have I hope. Read.
Haleluya. Na jikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini.
It is the Lord's mercy that we are not consumed, because his compassion faileth not.
Ni huruma za Bwana kwamba ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Amen. In my mind, hallelujah, not just in my heart, but I have hope.
Kwa akili zetu moyoni ninatumaini, lakini kwa ufahamu wangu pia ninatambua,
Knowing that the Lord's mercies, not mercy, but mercy,
ninajua kwamba rehema zake sio tu rehema moja, ni nyingi.
those good things that God has done for me,
Mema yale ambayo amenitendea,
that I be not consumed, that I be not taken away with all this pain
sitaangamia kwa mapito hayo na maumivu hayo
and anguish that I'm experiencing.
na mateso yale ambayo nakuwa nayasikia wakati huo.
Amen.
Amina.
And that God will heal me.
Bwana ataniponya,
That God will set me free.
kwamba ataniweka huru,
Because his compassion faileth not.
kwa maana rehema zake hazikomi.
Amen.
Amen.
The multitudes that followed Jesus into the wilderness,
Wale kundi la watu waliomfuata Yesu nyikani, aliwaangalia
he looked at them as sheep without a shepherd.
kama kondoo asiokuwa na mchungaji.
The word of God said that Jesus had compassion on his people.
Neno la Bwana linasema Bwana aliwaonea huruma.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Jesus, the blind man said, Jesus, thy son of David, have mercy on me.
Unaona ile kipofu alimuita Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Hallelujah. They that call upon the name of the Lord shall be saved.
Wale waliitio jina la Bwana Yesu Kristo wataponywa, wataokolewa.
Lamentations 3:23. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Read, please.
Mstari wa 23, Maombolezo 3. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu.
What are new every day? God's mercies.
Ni rehema zinakuwa mpya kila siku, rehema zake.
He woke you up this morning
Ametuamsha asubuhi ya leo.
with the activities of your limbs.
Ni viungo vyako vinafanya kazi, wewe uko hai, una pumzi ya uhai.
You're not crippled from the neck down that somebody got to feed you.
Sio kwamba umepooza, mikono haitendi kazi kwamba inabidi ulishwe, hapana.
That somebody have to change, hallelujah, walk you to the bathroom, or somebody have to change you.
Hati inabidi mtu akusafishe, akusaidie hata unapojihifadhi, unapojisaidia, hapana.
You have hands to feed yourself.
Una mikono yako unaitumia kula chakula, una miguu unatembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
You got legs to walk wherever you need to walk. People are dying around us every day, but you're alive.
Watu wanafariki kila siku, lakini sisi tuko hai.
Thank you, Lord Jesus.
Tuna mengi ya kumshukuru Bwana kila siku, kila saa.
You got food on your table, clothes on your back, shoes on your feet.
Una chakula mezani, una cha kuvaa, viatu navyo, familia yako inalishwa.
Your family is being fed. God has given you a job where you can have money to take care of your bills.
Bwana amekupatia ajira,
You have a roof over your head.
unaweza ukapata mahali pa kulala, makazi.
You got the Holy Spirit.
Unaye Roho wako Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu Kristo, na uzao uzima wa milele pia unao.
And hallelujah, you have eternal life. Oh, give God the praise.
Mpe Bwana Yesu tukufu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Number 24, the Lord is my portion, saith my soul. Therefore will I hope in him.
24 inasema, Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye.
25, the Lord is good unto them that wait for him, to the soul that seeketh him. Read that, please.
25 inasema, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo.
The Lord is going to be good to you if you wait on him.
Bwana atakuwa mwema kwako iwapo utamngojea.
You heard it time and time again to wait on the Lord
Umesikia mara kwa mara tunaambiwa tumsubirie Bwana na tuwe na moyo mkuu,
and be of good courage, and he shall strengthen thy heart.
tuwe na ujasiri, naye atatutia nguvu.
Wait, I say, on the Lord.
Msubirie Bwana.
Amen.
Amen.
Don't get impatient. Wait on God.
Usikose subira, msubirie Bwana.
Amen. The songwriter said, put your time in. Payday is coming after a while.
Mwimbaji amesema tuweke muda wetu kwenye kazi za Bwana, malipo yanakuja.
Hallelujah. And my soul, and the Lord, he is good to them whose soul that seek after him.
Na Bwana ni mwema kwa wale ambao nafsi zao zinamtafuta.
Don't go. A lot of times you can't go to the doctor.
Mara nyingine huwezi kwenda kwa daktari,
You can't go to the evangelist or the preacher that's good. You tell and your business be across the pulpit.
huwezi, kuna wahubiri wengine, wachungaji wengine, huwezi kuambia mambo yako, atakuhubiri pale, atakufanyia mfano.
You can't go to your girlfriend.
Huwezi kwenda kwa rafiki yako mwema.
But the Lord said, if you seek me, you will find me.
Bwana amesema ukinitafuta utanipata.
Amen.
Amen.
Take it to the Lord in prayer.
Peleka kwa Bwana kwa maombi.
Thank you, Jesus. For the Lord said, cast all your cares, the word of God said, cast all your cares upon him, for he careth for you.
Asante Yesu. Bwana amesema tupeleke mahitaji yetu yote kwake, anatujali.
Note the word all.
Amesema yote,
Not some, all.
sio baadhi, bali yote.
Amen.
Amen.
Verse, thank you, Jesus. Verse 26. It is good that a man should both hope and quietly wait for the salvation of the Lord. It is good for a man that he bear the yoke of his youth. Read that, please.
Haleluya. Tasoma I read 25:27. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake, samahani, wakati wa ujana wake, samahani.
Amen.
Amen.
In verse 26, it is good for a man, it's good for a woman, it's good for a child of God
Ni vyema kwa mtoto wa mtu anayemfuata Yesu Kristo, mwana wa Mungu,
to not just wait, but wait quietly.
asubiri kwa utulivu, kimya kimya, kwa utaratibu.
You know, you return an item, you have an item and you want to return it to the store.
Kwa mfano, kuna kitu inabidi urudishe dukani, kuna tatizo, unaenda sehemu ya huduma,
You go to the customer service. You tell them what the problem is, you like a return.
unasema tatizo ni nini na unahitaji ulirudishe.
They question you about your receipt.
Wanaruhusu maduka ya huko, wanakuuliza kuhusu risiti,
They question you about what the problem is.
wanakuuliza tatizo ni nini hasa.
And then they say, well, I have to get it approved by a supervisor.
Anakuambia subiri, inabidi labda supervisor atoe idhini.
Do I benefit by huffing and puffing and being and showing anger?
Je, itanisaidia mimi nikianza kuonesha hasira na ukorofi,
Or by being patient, showing some love, and hallelujah, waiting patiently for the answer that I'm looking for of acceptance?
au bora nisubiri kwa utulivu na kwa utaratibu na kwa unyenyekevu?
Remember, a quiet word, a quiet answer turns away wrath, the word of God says.
Kumbuka tumeambiwa kwenye nadhani Mithali, jibu la utaratibu linaepusha ghadhabu na hasira.
But some people, they want to get their way by screaming.
Lakini kuna watu ambao wanataka wapate mahitaji yao, wapate matakwa yao kwa kufoka, yani wanafanya hali inakuwa mbaya zaidi.
And that makes things worse. Amen.
Amen.
So a quiet, hallelujah, the Lord said, waiting quietly for the salvation of the Lord.
Tusubirie kimya kwa wokovu wa Bwana.
Be still and see the salvation of the Lord, I believe Moses said.
Tutulie na tuone wokovu wa Bwana.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
And that last verse of the 27th verse, it says, it is good for a man that he bear the yoke of his youth. Amen. We talk about bearing your own burdens.
Amen. Tubebe mzigo yetu sisi wenyewe kupitia
Going through with long suffering,
kwa kuvumilia, kwa subira, kwa tumaini.
with patience, with hope. Amen.
Amen.
Not letting your consequences or the things that you go through overpower you.
Tusiruhusu mapito tunayopita yatuzidie,
Amen. But overpowering those circumstances, those situations with God's love.
bali uyashinde kwa upendo wa Yesu Kristo na imani.
Because remember,
Kumbuka,
the love of God covers a multitude of sin.
upendo wetu kwa Mungu unafunika dhambi nyingi.
It will do that.
Itafanya hivyo.
Amen.
Amen.
120, Psalms 126:3, the Lord have done great things for us, whereof we are glad.
Amina.
Amen.
Zaburi 126:3 inasema, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
St. John 21:25.
Yohana Mtakatifu 21:25.
And there are also many other things which Jesus did,
Kuna mengi ambayo Bwana Yesu alitenda ambayo
that which, if they should be written every one,
iwapo yangerekodiwa yote kwenye vitabu,
I suppose that even the world itself could not contain the books that should be written. Amen.
ulimwengu mzima usingeweza kutosha vitabu hivyo ambavyo vingeandikwa.
He has done great things for us.
Amefanya mambo mengi makubwa kwa ajili yetu.
Amen. Glory be to God for the great things he's done.
Atukuzwe Bwana Yesu kwa makuu aliyoyatenda mpaka sasa.
And if they were all written in books,
Mpaka kama yangeandikwa katika vitabu, dunia hii yote, dunia hii
this planet, this world, planet Earth, could not hold all the great things that God has done for us.
isingetosha kutosha hivyo vitabu ambavyo vingeandikwa kuelezea wema wake.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
And we'll like to, for you to, in our conclusion of our lesson, turn to Psalms 136.
Kwa kumaliza somo hili, elekea kwa Zaburi 136.
And it's a reminder
Ni kutukumbusha
of why we give God thanks.
kwamba kwa nini tunapaswa kumpa Bwana shukurani.
I mean, I've expounded
Nimeelezea
on blessing and thanking and worshiping the Lord Jesus.
kumwabudu Bwana na kumshukuru,
But we're going to let this Psalms, hallelujah, I'm going to leave you with the Psalms
Nitakuachia Zaburi hii
to also as a reminder.
kama kumbukumbu,
Because God tell his ministers, his pastors, remind my people, tell my people.
kwa maana Bwana amesema watumishi wa Mungu wakumbushe watu wake.
Remember, there's a book of remembrance to all those that love the Lord.
Kuna kitabu cha kumbukumbu kwa wote wale wampendao Bwana,
And all those that hate God, according to Scripture, love death.
wale wote wanaomchukia Bwana kulingana na maandiko wanapenda mauti.
Amen.
Amen.
And Psalms 136:1, oh, give thanks unto the Lord, for he is good, and his mercy endure forever.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa kwanza, Zaburi 136.
Oh, give thanks unto God of gods, for his mercy endure forever.
Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Oh, give thanks to the Lord of lords, for his mercy endure forever.
Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
To him alone doeth great wonders, for his mercy endure forever.
Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
To him that by wisdom made the heavens, for his mercy endure forever.
Yeye aliyefanya mbingu kwa hekima zake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
To him that snatched out of the earth above the waters, for his mercy endure forever.
Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele.
I'm going to read verse 6 again. To him that stretched out the earth above the waters, for his mercy endure forever. Thank you, Lord.
Nitarudia tena mstari wa 6. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele.
To him that made great lights, for his mercy endure forever.
Tarudia 7 na 8. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
The sun to rule by day, for his mercy endure forever.
Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
The moon and the stars to rule by night, for his mercy endure forever.
Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele.
To him that smote Egypt and their firstborn, his mercy endure forever.
Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele.
And brought out Israel from among them, for his mercy endure forever.
Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele.
With a strong hand and with a stretched out arm, for his mercy endure forever.
Kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele.
For him which divided the Red Sea into parts, for his mercy endure forever.
Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
And made Israel to pass through the midst of it, for his mercy endure forever.
Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
But overthrew Pharaoh and his host in the Red Sea, for his mercy endure forever.
Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
To him which led his people through the wilderness, for his mercy endure forever.
Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele.
To him which smote great kings, for his mercy endure forever.
Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
And slew famous kings, for his mercy endure forever.
Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Sihon, king of the Amorites, for his mercy endure forever.
Sihoni mfalme wa Amori, kwa maana fadhili zake ni za milele.
And Og the king of Bashan, for his mercy endure forever.
Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele.
And gave their land for an inheritance, for his mercy endure forever.
Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Even an inheritance unto Israel, his servant, for his mercy endure forever.
Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Who remembered us in our low estate, for his mercy endure forever.
Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
And redeemed us from our enemies, for his mercy endure forever.
Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Who gave food to all flesh, for his mercy endure forever.
Kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Oh, give thanks unto the Lord, the God of heaven, for his mercy endure forever. Amen.
Shukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Lift your hands and say, thank you, Lord Jesus.
Inua mikono, sema asante Yesu Kristo.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Haleluya. Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Give him the highest praise.
Mpe sifa kuu.
Hallelujah. Hallelujah, Jesus HaMashiach.
Haleluya. Iliyoinuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
God is a good God, and he's worthy to be praised.
Mungu ni Mungu mwema sana. Anastahili sifa na utukufu.
This concludes our lesson.
Ni mwisho wa somo la leo.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
And may the grace of God
Na rehema za Bwana Yesu Kristo
and the sweet communion of the Holy Ghost be with us all this day and forevermore.
na ushirika wa Roho Mtakatifu ziwe nasi sote leo na hata milele.
These blessings we ask in Jesus' name, and for Jesus' sake we say with thanksgiving, amen and amen.
Neema hizi tunaziomba kwa Yesu, jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru. Amina, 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 amina.
You go with God.
Mwenende na Bwana.
Thank you, Jesus.
Amina. Ubarikiwe sana mpendwa wetu dada Alida Sijia. Asante sana leo umehudumu pamoja nasi kwa kutoa maandiko jinsi tunavyoyatoa. Bwana Yesu akubariki na akuzidishie pale ulipojitoa muda wako. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu akukumbuke. Leo umefanya kazi ya Mungu pamoja nasi. Pamoja na kuturekebisha, kuna mahali tulisahau mkwe wa Petro, umetusaidia. Mungu akubariki sana. Kazi yako sio bure. Amina.
All right. Thank you, Jesus.
Amina. Asante. Tafadhali share na wengine, usichoke kulike na kusubscribe kwenye YouTube. Amina. Asante.